Kwenye maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na sahaba mmoja anakunywa, na huyo sahaba ndo aliyekuwa na muhukumu yule jamaa aliyekuja kukojoa kwenye msikiti. Mtu kakojoa msikitini, maswahaba wale wengine sasa wamepandwa na jazba, wanasema ya Rasulullah, turuhusu sisi tumkatekate dakika huyu, hawezi kufanya dharau mbele yako. Lakini Rasulullah anaambia, inna Allaha ma'a sabirina, acheni, tulieni, subirini. Asiyekuwa na subira hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Subira ndo anakojoa mbele yako, anambia subiri. Huyu mnataka kumuua leo au kumzuia asikojoe leo, anaweza kesho akazaa watoto wa Kiislamu au yeye mwenyewe akaslimu. Bwana anataka kutoa panga, anambia tulia. Sasa huyu sahaba aliyekuwa mlevi huyu anakunywa ndo alikuwa wa kwanza kumhukumu huyu jamaa. So Rasulullah akamwambia, wewe si ulikuwa mlevi wewe? Ushaacha kwanza? Si ndio unamalizia malizia? Sasa kwa nini umhukumu huyu? Kama we mwenyewe ulikuwa haufai na mimi ndio Rasulullah na kuvutia subira, naitumia inna Allaha ma'a sabirina, navuta subira leo, jana haufai ili leo ufae. Kwa nini unataka na utumuue? Labda kesho atafaa. Kakutwa Yesu amekaa anakula na wenye dhambi. Maandiko anasema walimkuta anakula anakunywa na wenye dhambi. Mimi IPM naishi maisha ya uhalisia. Siwezi kushindwa kukaa na rafiki zangu kisa wanakunywa bia. Siwezi kushindwa kukaa nao. Wewe ukitaka ongea unavyoweza, kwa sababu mimi siyaishi maisha yenu, mimi nayaishi maisha yangu, na siyaangalii maisha yenu, mimi nayaangalia maisha yangu. Kwa sababu wakati utakaoacha kuyaangalia maisha yako na kuangalia watu wanasemaje, hautayaishi maisha yako. Wamemkuta Yesu, wewe unamzidi nini Yesu? Yaani unamzidi nini Yesu? Mtu anapaa, mtu anatembea juu ya maji, unamzidi nini? Viongozi wa dini, light tungalikuwa na uvumilivu wa kutosha wa kuwasubiri watu, wa kuwavumilia watu kwa makosa wanaoyafanya. Moja ya tatizo, moja ya changamoto ni hiyo. Mtengeni huyo anakunywa. Yesu alifanya hivyo? Nionyeshe wapi Yesu alimtenga mtu. Nionyeshe wapi Yesu alisema huyu asihudumu tena madhabahuni kwa sababu kakutwa anavuta sigara kwa bahati mbaya. Nionyeshe wapi? Hakuna sehemu Yesu anatenga mtu. Zaidi sana anawasogeza wasiofaa.
Yes.
Mpaka kanisa linamshangaa, mpaka viongozi wa dini wanamshangaa. Dada yule malaya bro, anamfuata Yesu, anamsujudia, anapiga magoti, anabusu miguu yake, anampaka mafuta. Askofu wako anaweza kwenda na manga pale kwa dada poa wale, akaanza kuwapiga injili? Anaogopa kupigwa picha. Lakini Yesu hakuogopa kupigwa picha. Yesu hakuogopa skendo katika swala la kuwavumilia watu katika maisha, hakuogopa.